Naamini maumbile. Naamini Maalim alikuwa ni jamii ya viongozi ambao unapokaa nao unahisi, una feel kama umekaa na kiongozi. Na hii usidharau. Kuna watu ukikaa nao unaona kama umekaa na mwenzako. Na Maalim ni very simple, lakini still ukikaa naye una feel kwamba there is a presence of a leader. Sasa kile naamini kipaji ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hakutosheka na maana angepweteka akajiachia. Alikuwa pia anafanya vitu ambavyo vinafanya wengine wampende na wavutike naye. Na labda kwa sababu nilikuwa nimeliacha pale mwanzo, sababu nilisema nitaka kuzungumza lile lake mwenyewe. Nitakupa mfano wangu mimi mwenyewe kwanza. Mimi Maalim alinivutia akiwa waziri kiongozi, mimi nilikuwa kijana mdogo kabisa, mwanafunzi sekondari. Na Maalim amekuja kuwa waziri kiongozi kipindi ambacho Zanzibar imepita katika mtikisiko mkubwa wa 83, 84, kile kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya siasa. Lakini jinsi alivyofanikiwa kuituliza Zanzibar. Lakini baadaye yeye ni waziri kiongozi na marais juu yake. Kwanza alikuwa Ali Hassan Mwinyi, baadaye akawa Mzee Idris Abdul Aziz. Lakini wote aliwafunika, walikuwa hawaonekani, alikuwa akionekana ni waziri kiongozi Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa sababu ule uwezo wake wa kujenga hoja, uwezo wake wa kushawishi na kujituma kwake. Sote tulikuwa huyu ndio sauti ya wanafunzi. Lakini tuondoke hapo. Sasa anakuvutia wewe mwenyewe personal. Maalim Seif amefukuzwa ndani ya CCM, amewekwa kizuizini. Yale mapenzi yaliyotujengea, mimi mwanafunzi kila siku ya kesi yake nakimbia, natoroka skuli kwa kwetu sisi, natoroka skuli Lumumba na kwenda Mahakama Kuu Vuga, kina Tamira nakumbuka wao tulikuwa nao, wao kutoka katika family, unahakikisha unakuwepo pale ili kumpa moyo kwamba yeye hanijui kwamba yeye hanijui kwamba. Lakini katikati pale palikuja tume ya Jalali, ikawa ni first public engagement kwangu mimi kuzungumza hadharani, nilipotoa maoni kwamba Muhimu anakumbuka wa Muhimu. Yeye yuko gerezani, lakini alikuwa na style zake za kupata taarifa zote. Hakupata taarifa tu, alipelekewa tape akatusikiliza tutoa maoni kwenye Kongwe na Bunge. Akataka kujua huyu kijana nani. From that moment eye contact. Lakini baada ya kutoka pale gerezani, akahakikisha kwamba anamsogeza karibu. Naamini kuna mtu aliona, lakini Jussa wakati ule alikuwa nothing. Lakini naamini ile unalosema la kwamba anakufanya ufeel uko karibu naye na anaanza kukujenga. Na anakujenga vipi? Kwanza atakupa kazi yake, na akikupa kazi yake anakuamini. Sio ile kukupa kazi kisha amekusimamia hapa nyuma ya kisogo. Anakupa kujiamini, ukikosea atakurekebisha, ndivyo unavyokuwa.
Umeenda kuongeza vijana.
Mimi kwa kwenda moja kwa moja nadhani ombwe la uongozi lipo kwa sababu kwanza tuna viongozi ambao hawajui wanapigania nini. Maalim Seif kujifunza kwake alijua anasimamia nini na hakuyumba katika hilo. Kwa Zanzibar ukizungumzia Maalim Seif aliamini katika mamlaka kamili na uongozi bora. Aliishi hivyo akiwa CCM, akafukuzwa kwa sababu ya kuishi hayo, aliishi hayo akiwa CUF, akanyang'anywa chama, akatoka nayo, akaja ACT mpaka mwisho wa uhai wake, hakuyumba katika analoliamini. Sasa siku hizi tuna viongozi ombwe, kwa sababu kuna viongozi anabadilika kama kinyonga kulingana na mahitaji ya wakati. Hilo nafikiri moja linasababishia kwamba tunakosa kaliba ya viongozi wa aina ya Maalim Seif. La pili ni kuishi anayoyahubiri. Maalim Seif alikuwa haipendi rushwa, akikemea rushwa. Ukimtizama anavyoishi unaona Maalim Seif asiyependa rushwa, asiyeitaka rushwa. Sisi wengine huku leo tunatumia hayo kama ni majukwaa tunataka kuvutia watu, lakini tukikutizama wewe mwenyewe unavyoishi, mwenendo wako, hatukuoni kama kweli unapambana na ufisadi ndio unavyotuambia juu ya majukwaa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo watu hawawezi wakajenga imani na wewe kwa sababu unaoyahubiri sio unaoyaishi. Maalim Seif akiishi katika anayoyahubiri. Hilo ni funzo jingine kwetu katika kujenga vijana wanakuwa viongozi bora. Lakini la tatu, sababu muda mfupi tutamaliza hilo. Maalim kama ulivyosema alikuwa ni giant, lakini very simple. Vile anavyotisha, ukilisikia jina lake si ndani tu mpaka nje ya nchi, lakini ukienda kwake ukisogea pale maisha yanayoishi utashangaa wewe. Sasa viongozi wa leo tuna tatizo moja, tunapenda kujikweza.
Wetu watakaowaongoza. Nadhani hilo ni jingine ambalo tunapaswa kujifunza. Na la mwisho kabisa, Abson, naomba niseme hili la kutukosa sana sisi viongozi wa umri mkubwa na hata umri mdogo. Naona hili balaa la social media hili linatuhashua sana viongozi wa sasa. Yaani, kwa nini nasema hivi? Kuna tatizo moja kubwa sana la kushughulika vipi utasifiwa kuliko kusifiwa kwa wale ambayo unasimamia. Una create image ya uongo ili watu wakupende, na inaporomoka haraka.